Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalala, tumeambiwa kwamba soko hili leo limefunguliwa, nasi tumekuja kujionea, lakini tunakuta ni patupu. Nini kimetokea? Na baadhi ya wananchi wanawatuhumu nyie Chama cha Mapinduzi kwamba ndiyo mnakwamisha zoezi hili la soko kufunguliwa. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Michael Ngalia na ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nsalala. Soko hili limekuwa ni kizungumkuti sana, lakini kwanza nikiri kweli sisi viongozi wa chama ndio tunasababisha soko hili lisifunguliwe, kwa sababu tunapokuwa na lugha mbili tofauti, hatuna lugha moja ya kuzungumza kuhakikisha soko linafunguliwa. Ni kweli kabisa dhahiri sisi ndio tunayesababisha. Kwa swali lako umesema leo mlikuja hapa kwa ajili ya mlisikia soko limefunguliwa. Ni kweli kulikuwa kuna jitihada hizi leo serikali kupitia mkurugenzi wa mamlaka ya mji mdogo, kwa sababu makubaliano toka awali huko nyuma ilikuwa kwamba kwa kuwa sasa tunaanza, basi angalau yale magari ambayo yanayeshusha ndizi, mananasi, embe, machungwa, miwa yao yanaleta huku ili yao yanashusha vitu vyao huku. Na jambo hili kila mtu alilikubali. Zoezi hili likaenda, ukashusha miwa siku mbili tatu ikapotea, wakashusha machungwa siku mbili tatu ikapotea. Leo tena wakaja kuja kushusha ndizi hapa. Lakini cha ajabu sana, wakati waliposhusha ndizi hapa, mimi nilipata simu kutoka kwa Teo, yani mkurugenzi wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Akaniambia, bwana, nenda pale sokoni. Sisi leo kama serikali tumeanza shughuli ya kupeleka magari pale ili akashushe bidhaa hizo. Kweli mimi nikaja mpaka hapa, nikaja kujiridhisha na nikaona magari kweli yamejaa hapa. Sasa nilipoona magari yamejaa hapa, ikaonekana kwamba ni namna gani sasa wanafanya, kwa kuna mvutano. Wale wenye bidhaa zao sasa wakasema sisi kama wafanya biashara tupo tayari kushusha mzigo hapa. Na ndugu waandishi wa habari, mtaka kuamini hivi ni kwamba tayari hata wale watoza ushuru ambao wakiwa kule wanaposhusha wanatoza, na wao walikuja mpaka huko, watu wa serikali wakawa wanasubiri wafanya biashara washushe biashara zao, bidhaa zao, ili waanze kwa ushuru wao. Lakini wale wafanya biashara wakasema sisi hatushushi bidhaa zetu hapa. Kwa hiyo wakati tukiwa hapa, baadhi yao wakaungana kumtafuta mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Walipoenda huko kumtafuta mwenyekiti wa CCM wa wilaya, wakampa malalamiko haya. Mwenyekiti akachukua tena jukumu la kusitisha zoezi hili leo lisifanyiwe kazi. Sasa mimi nikiwa hapa nikapokea tena simu ya huyo mkurugenzi wa mamlaka mji mdogo. Akaniambia kwamba bwana, mimi ni kweli zoezi leo nimelifanya, lakini chama mmenikataza nisilifanye hilo zoezi. Nimepokea simu ya mwenyekiti wa wilaya, kwa hiyo siwezi kuendelea nalo. Sasa mimi nikasema, nikamwambia Teo, nikasema chama na serikali, ninachojua mimi chama ni kikubwa kuliko serikali, kwa sababu chama ndio kinazaa serikali. Sasa nikamshauri Teo, usigombane na chama. Jambo la chama tuachie sisi watu wa chama, tutazungumza sisi kama watu wa chama. Kwa hiyo akaruhusu yale magari hapa yakaondoka. Lakini nataka kusema nini sasa, ndugu waandishi wa habari? Hapa kuna kudharauliana, kuna kutoheshimiana sisi viongozi wa chama. Sakata hili sio la leo. Mwezi wa 10 mwaka 2023, mwaka jana, ilikuwa tarehe 26. Wakati huo mwenyekiti wa CCM mkoa alikuwa ndugu Dr. Stefano Mwakajumilo. Alifanya ziara yake akaja hapa hapa tuliposimama. Lakini alipofika hapa, kwa tafsiri yangu tu ya haraka haraka, nilibaini kwamba watu, yani sisi wenyewe viongozi wa chama tunakwenda kumlisha mwenyekiti wetu wa wilaya vitu ambavyo sio vya kweli. Hapa taarifa ambaye iliyotoka hapa ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa ni kwamba anayezuia soko hili ni mwenyekiti wa kitongoji na diwani. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwakajumilo hakufafanua ni mwenyekiti wa kitongoji kipi na diwani wa kata ipi, hakufafanua. Ila alisema tu kwamba mwenyekiti wa kitongoji na diwani ndio anayezuia soko hili, na akaagiza kufika Jumapili Nataka soko hili liwe limeshafunguliwa. Mkurugenzi wa halmashauri alikuwepo hapa, ndugu Stephen Katemba alikuwepo hapa. Akaulizwa changamoto ni nini, maana wao wakasingizia, oh, barabara sijui na nini. Haya, mkurugenzi akasema mafuta ninayo. Akaagiza kwamba wale wanalalamikia barabara basi itengenezwe barabara. Kweli halmashauri wakasimamia barabara ikachongwa. Ikachongwa hiyo barabara tayari. Na siku ya Jumamosi mwenyekiti alikuja sasa, huyu wa mkoa kuja kuhakikisha hapa, alikuja akatembelea huko akakuta kweli shughuli kule inaendelea kutengeneza barabara. Na aliagiza kufika Jumapili soko lifunguliwe. Sasa main point ni nini? Kiprotocol kichama, mimi ni mwenyekiti wa kata. Ninapoeleza swala langu linahusu utawala wa kata, maana yake viongozi wote hawa wanatakiwa kunisikiliza ninachosema. Sasa kinachonipa shida zaidi, mwenyekiti wetu Mwakajumilo wakati ule, kabla ya huyu ambaye aliyepokea kijiti alipoagiza Jumapili, bado maelekezo yale hayakufanyiwa kazi mpaka leo hii. Na ikaonekana sasa tunakwenda tena kwenye vikao, tunaanza kujadili maelekezo ya mwenyekiti wa mkoa. Sasa hiki mimi naona kama hapa haijakaa sawa, kwa sababu hatuwezi tukaanza kujadili maelekezo ya kiongozi wako ambaye amekupa maelekezo. Kwa hiyo kwa nini nasema tulikwenda kujadili upya? Mwenyekiti wa wilaya alituita tena upya, na hawa hawa jumuiya sio ya machinga sio ya vitu gani, wakaenda wakakaa. Kikao kile mpaka kinaisha hakikuwa na matunda yoyote, mimi naweza nikasema hivyo, kwa sababu mle ndani ilifika pahala sisi wale viongozi wa jumuiya machinga wakatuona sisi viongozi wa chama hatufai kabisa, na waliongea kauli ngumu sana ya kutuona kwamba sisi hatufai. Sasa katika hali tu ya kawaida, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba tuhuma zinaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba ndio anayezuia soko lisifunguliwe. Ukimuuliza Teo anakuambia mimi napigiwa simu na mwenyekiti wa CCM wa wilaya kwamba ili zoezi lisimame. Sasa hapa tunasema nani anayezuia sasa lisifunguliwe? Ni mwenyekiti huyu wa kitongoji aliyotajwa na diwani au mwenyekiti wa CCM wilaya ndio anayezuia? Kwa lugha nyepesi tu, wala hahitaji chuo kikuu hapa, ni mwenyekiti wa wilaya ndio anayezuia soko lisifunguliwe. Sasa kila siku anasema hili jambo inabidi mpaka tukae litakapokaa sawa. Miaka inazidi kukatika, miezi inakwenda. Sasa linakaa sawa, ni nani wa kuliweka sawa? Na ni nani asimamie ili likae sawa? Sisi sote tunajua kweli kama Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kupoteza kura zetu. Tunasema inawezekana anatetea labda kura, lakini sio kwa mfumo huu. Inawezekana ndio unaharibu zaidi, kwa sababu kwanza umefanya sensa au biashara wanatoka wapi? Hicho kitu huwezi kujua wanatoka wapi. Lakini si wengine tunajua wanatoka wapi. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba tatizo kubwa hapa ni sisi viongozi wa chama na hasa wilaya. Sasa ombi langu katika hili, na jambo hili labda niwe serious kidogo katika hili, ni afadhali sisi viongozi wa chama tukakosana, soko hili lifunguliwe. Sasa tunaiumbisha serikali. Serikali inajitahidi kutaka kufungua soko. Ikitaka kufungua soko, kuleta wafanyabiashara hapa, sisi wenyewe tunapiga tena simu tunawazuia wasifanye. Sasa hapo nataka kuniambia nani anazuia ili soko lisifunguliwe kama sio sisi watu wa chama? Na kwa maslahi gani? Kama ni kweli kuna jambo ambalo kama kiongozi wa chama anaona halijakaa sawa, basi afuatilie ili aliweke sawa mapema, tufungue ili soko. Sasa tunasema tu mpaka mambo yatakapokaa sawa. Haya mambo ni yapi na yatakapokaa sawa ni lini? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi viongozi wa chama tuna changamoto. Sasa ombi langu hili mimi ni hivi. Soko hili hapa mkuu wa mkoa amewahi agiza, mkuu wa wilaya amewahi kuagizwa. Kwa hiyo maana yake nataka kusema kwamba wilaya na mkoa imeshindikana. Sasa hapa tunaomba taifa. Na bahati nzuri sasa mwenezi wa taifa atakuja hapa. Mimi ni waahidi waandishi wa habari, tutakula sahani moja mpaka soko hili litafunguliwa. Na kama kuna sababu yoyote watu waiseme kwamba sababu ni nini ya kutofunguliwa soko, na kama haina mashiko wala haitatuzuia sisi kufungua hili soko. Ni afadhali sisi viongozi wa chama tukosane sisi ili soko hili lifunguliwe na hao wananchi wafunguliwe soko lao. Hapa unaona haya majengo haya, serikali kwa mara ya mwisho hapa imeimport zaidi ya milioni 74 hapa. Waulize toka walivyoweka milioni 74 hapo wamevuna nini mpaka leo? Hamna wanachovuna. Nguvu ya wananchi tu wamejenga majengo yote yamezunguka haya mpaka mengine unaona yanadondoka kule yale.
Yaani hizi ni nguvu za wananchi tu, wameweka hela zao hapa. Watu walikuwa wanajinyima kula, kupeleka watoto wao shule ili wajenge hapa. Lakini mwisho wa siku tunaanza kupigana pigana chenga sisi wenyewe. Kwa mimi nafikiri sasa kama swala hili ni sisi viongozi wa chama, basi tuombe sasa chama taifa watusaidie, ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie, kwa sababu inaonyesha kabisa sisi wenyewe tunashindwa namna ya kupanga vizuri mipango yetu. Lakini pia kuna ujio wa mwenezi atakuja hapa, tutamweleza haya bila chenga. Na tukumweleza haya wasifikiri kwamba tutamweleza atakaposimama kwenye mkutano tu. Yaani popote atakaposema napumzika, nitatokea kumweleza haya na nitabeba kila kitu nilicho nacho nachojua kuhusu hili soko.
Umesema wananchi wamejenga soko hili, sasa hawapo, wanakatazwa kuja?
Wananchi hawakatazwi kuja. Lakini kama unavyojua ndugu mwandishi wa habari, soko lolote linapoanzishwa hakuna soko ambalo linasema jamani, tumeshafungua soko ameni. Sasa kufanya biashara kunahitaji mzunguko wa watu. Huo mzunguko wa watu unapatikanaje? Leo hii wanakuambia tulitoa maelekezo kuhusu sijui kubomolewe kule ili magari ya tarafani yaje huku na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo jibu swali lako ni kwamba si kwamba wafanyabiashara wanazuiliwa, hapana, lakini wanaona wakija kufanya biashara wanamuuzia nani? Kwa mfano hapo unaona mama wanauza nyanya. Hizi nyanya wanazouza hizi hapa, mwisho wake zinaoza hizi. Wa kununua hapa hayupo. Yaani soko inahitaji watu ili watu wafanye biashara. Sasa hawa kina mama wanauza bamia mpaka zinakauka hapo hapo. Na tena mimi niwapongeze kina mama. Unaona walikuwa wengi, sasa hizi cheki kwamba sio watatu. Na wao wanaona sasa tutakaeje sisi peke yetu, wenzetu hawapo. Wakati fulani wakaja hapa wakachora chora humu, serikali ikachora chora ikasema sisi sasa tunataka tugawe hata hivi vibanda. Na ilitokea kauli hiyo hiyo, zuia hilo zoezi. Teo huyo huyo ameenda kule barabarani kule kuwaondoa watu kule barabarani waje huku, zuia hilo zoezi, sitaki kulisikia. Sasa which is which, tunafanya nini hapa sisi mpaka mambo yatakapokaa sawa? Lini yanakaa sawa haya mambo? Kwa hiyo mimi nataka kusema ni kitu ambacho yani, ndugu waandishi wa habari, ni changamoto kubwa kwa sisi viongozi, na mimi nakubali kabisa wananchi wanachosema. Sasa sisi wengine tunasema soko lifunguliwe, mwingine anasema sasa soko lisifunguliwe. Sasa tunaenda wapi? Na hata saizi hata ukimtafuta tena ukimuuliza atakwambia simu anapigiwaga na nani? Na bahati nzuri mimi sijawahi kuwa mnafiki. Simu anapiga mwenyekiti wa CCM wilaya, ndio anayepiga simu kuzuia. Lakini logic yake ni nini sasa? Unapiga simu, anasema wanalalamika wafanyabiashara hawajatengenezewa mazingira ya kutosha. Ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati hao wafanyabiashara, hiyo jumuiya ya wafanyabiashara hao machinga walikwenda kuzungumza kitu ambacho hata ukikisikia unabaki unachoka. Kule ndani tarafani unakosema kule, pale ndani kumejaa. Kuna jengo lile la afisa tarafa liko pale. Siku ambaye mwenyekiti wa wilaya ametuita kule na hao wamachinga tuzungumze nao, walitoa mapendekezo na kana kwamba tukavunje lile jengo la afisa tarafa mle ndani livunjwe kabisa, pawe wazi, sikumejaa sasa, yani livunjwe alafu tujenge tena upya, ndio wao wapate nafasi ya kufanya kazi. Hivi hapo unatumia akili gani hapo katika hali tu ya kawaida? Yaani kwamba kuna nyumba umeshajenga ambayo unatakiwa uhamie tu kalale, unasema a, ngoja nikavunje ile kwanza nyingine nianze na nyingine. Sasa hapo unatumia akili ipi unaitumia? Maana yake ni kwamba hili linaonekana ni shinikizo ambalo sio rasmi. Sasa mimi niseme tu kwamba kwa mfumo huu ni bora tukakosana kwanza katika hili ili soko lifunguliwe. Hatuwezi tukawa kila siku tunaimba wimbo huo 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 huo.
Kuna madhara gani kama soko hili halijafunguliwa?
Madhara ni makubwa. Makubwa tu. Madhara ni makubwa kwanza kwa sisi Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata serikali madhara yapo. Kwa sababu kiserikali tu kwanza kuimport fedha hapa, serikali hata ukiweka shilingi 5,000 kwenye mradi ni lazima kuwe kuna return. Unafikiri Mama Samia anatoa hizi hela kwenda kujenga shule, return yake nini? Anataka Watanzania waelimike, wasome, ndio faida hiyo ya serikali. Kwa hiyo inapokuja serikali kuweka fedha kama hizi ili kujenga hapa, tafsiri yake wakusanye mapato ili mapato yarudi halmashauri.
Soko linaanzishwa na wananchi, halianzishwa na serikali. Mara nyingi mahala ambapo serikali imeanzisha soko kunakuwa na changamoto ya wananchi kwenda kuhamia. Nini mtazamo wako?
Soko hili kwanza halijaanzishwa na serikali. Hii lazima ifahamike. Wananchi wenyewe ndio waliojenga hivi vibanda. Serikali baadaye ndio ikaja kufanya hizo finishing za kuweka haya. Na ndio maana ukitazama majengo haya hivi vizimba vimekuja kujengwa baadaye. Wananchi ndio walioanzisha.
Labda sijaelewa kwamba wanaanzisha kwa namna ipi, kujenga majengo au kuanza kuuza, kwa sababu kuuza tunasema hiyo sio soko, sio soko rasmi, ni masoko bubu. Kwa mpaka serikali imekuja hapa kuweka hizi fedha na kujenga, kupaua na nini, manake imerasimishwa tayari ni soko. Kwa serikali inategemea kwamba baada ya sisi kuweka fedha zetu tutakuwa tunakusanya ushuru, alafu ushuru huo utakwenda usaidie kwenye miradi mingine ya kimaendeleo ili kuwakwamua wananchi. Sasa tunapokaa tu kimya hivi hivi, tunatoka wapi tunaenda wapi? Maana yake serikali imeweka fedha alafu hakuna kitu chochote kinachorudi. Kwa hiyo serikali inaposema juzi umesikia Mama Samia rais wetu alikuwa Zanzibar, alifungua kule, alifungua hospitali moja kule, akawasa wananchi, jamani, huduma hizi ni vizuri mkawa mnachangia angalau ili huduma ziweze kunini kuboreshwa. Kwa hiyo serikali inapowekeza sehemu inahitaji return, no matter hiyo return ya namna gani. Ndio maana nimetoa mfano hapo kwamba mtu mwingine anaweza kaniuliza swali kwamba inapojenga mashule inapata nini? Umeelewa eh? Kinachopatikana mashuleni ni watu wake wanaelimika. Lakini kwenye masoko kama haya tunatarajia sasa angalau hiki kilichowekwa hapa kivunwe kitoke. Kwa hiyo hili hiyo ni madhara. Lakini pia kwa sisi kama chama sasa ni tayari inaonekana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambaye sisi kama CCM tumeshindwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana soko hili lilianzishwa sio wakati wetu sisi wa utawala. Ndugu waandishi wa habari, kwa sasa soko hili kwanza lipo hapa kitongoji cha Tunduma Road, kata ya Nsalala. Na mimi naongea ndio mwenyekiti wa CCM wa kata ya Nsalala. Unapozungumzia kata kuna diwani wa kata. Lakini ukumbuke pia kuna mwenyekiti wa kitongoji hapa wa kitongoji cha Tunduma Road. Hawa wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa unafikiri wenzetu wanasema nini hapo sasa? Na ikumbuke soko hili halijaanza 2020 au na 19, ambaye sisi ndio tulianza, tumeingia hapa 19. Lilianza huko nyuma. Na sisi tuliwaahidi wananchi kwamba sasa sisi tukichukua hapa tunamaliza na kila kitu kinaenda vizuri. Sasa tunakwenda kumaliza. Serikali ya vitongoji miaka 5 imekatika, soko halijafunguliwa, na tunakwenda kumaliza mwakani 2025 kwenye nafasi ya udiwani na ubunge, soko halijafunguliwa na urais
Kwa hiyo hapa kuna mnara wa Babeli kati ya CCM na serikali yake.
kabisa. Wengine wanajenga, wengine wanaushusha. Ndio kinachofanyika.
Asante. Asante.